BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kanuni hii inaonekana kuwathamini wazawa na hii inaonyesha kujali na kuthamini ile kauli ya utalii kwa wote. Hivyo uamuzi wa kuwashirikisha masheha ni muhimu ukizingatia nafasi ya masheha katika jamii. Abdallah Mohamed Juma, mkurugenzi wa utalii kutoka Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, ametoa kauli hiyo katika mkutano uliowashirikisha masheha wa mkoa wa Kaskazini wakati wa kupokea maoni na kujadili rasimu ya kanuni ya makazi ya watalii iliyotayarishwa na Kamisheni ya Utalii Zanzibar.
Sheha ndiyo serikali ngazi ya chini kabisa ya serikali katika Zanzibar. Tukisema ya chini inakuwa ni ya mwanzo, kwa sababu wao kila kitu kinachowekezwa katika utalii kipo katika sheria zao. Kwa hiyo kwa masheha kuielewa kanuni hii na kuitolea maoni kabla haijaanza utekelezaji wake ni jambo la muhimu kabisa. Kwa hiyo kinachoombwa kabisa na wizara pamoja na serikali ni kwamba wadau wote washirikiane na serikali katika kutekeleza kanuni hizi mara zitakapotolewa rasmi.
Mwenyekiti wa mkutano huo ambaye pia ni afisa utumishi mkuu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini, Miza Hassan Musa, amesema kanuni imekuja wakati mwafaka ila kina umuhimu mkubwa wa kuwashirikisha masheha kabla ya kanuni hiyo kuanza kazi.
Kuja kwa kanuni hii mimi nahisi imekuja ni muda sahihi na ni jambo sahihi, na nawapongeza Kamisheni ya Utalii kwa kuja na jambo hili. Hii ni rasimu ameleta, wamekuja kukusanya maoni yetu. Kwa hiyo nacho wasihi, ikishakaa sawa rasimu, tunaomba watuletee, watushushie katika sehemu ya mkoa, wilaya pamoja na masheha wenyewe, ili waweze kuitumia kama ni tools ya kufanyia kazi.
Sale Rashid Salim ni mwanasheria kutoka Kamisheni ya Utalii na ndiye ambaye amewasilisha kanuni hizo. Amevitaja baadhi ya vipengele ikiwemo leseni ya uendeshaji, usajili wa malazi na usimamizi, huku akiwatoa hofu masheha kuwa watashirikishwa kwa 100%.
Tumekuja na sherehe na kanuni hii, lakini pia kuweka utaratibu mzuri kwa wageni wetu wafike maeneo yawe salama. Masheha wana hofu kama kwamba hawatoshirikishwa au ushirikishaji wao katika mchakato huu utakuwa ni mdogo, lakini sisi tumewahakikishia masheha kwa 100% watashirikishwa katika jambo hili.
Baadhi ya masheha walioshiriki katika mkutano huo wameeleza umuhimu wa mkutano huo kwao, faida zake na kuahidi kutoa ushirikiano na kuwa mabalozi wa wenzao katika maeneo yao.
Kikao cha leo kimetupa faraja masheha na sisi tunaokaimu, kwa sababu mambo haya ya utalii kwa wengine wengi ilikuwa bado hatuja kuwa na taaluma nayo.
Kwa kweli kikao cha leo binafsi nimekifurahia sana, kwa sababu ni jambo ambalo tumekuja kupewa elimu nalo, na kwa kweli tumelifurahia sana jambo hili, na sisi tunaahidi kwenda kuzifanyia kazi kanuni hizi, pia kwenda kuwapa elimu wananchi wetu.
Katika sheria zetu kunakuwa kunaingia wageni mbalimbali. Kwa mafunzo haya leo nahisi tutakuwa tumepata elimu ya kwamba vipi tufanye.
Jumla ya masheha 75 wa mkoa wa Kaskazini Unguja wameshiriki katika mkutano huo uliofanyika Mkokotoni katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Mikutano kama hii inatarajiwa kufanyika katika mikoa yote ya Zanzibar.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.